Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu pendwa kabisa cha Wanawake wa Neno. Kwa jina naitwa Leticia Julius, ni mtangazaji wako wa kipindi hichi kizuri kabisa ambacho kinarushwa kila siku ya Jumatano saa 4 kamili asubuhi na kurushwa katika YouTube channel yetu ya kanisa ya KKKT Ebenezer Shinyanga. Lakini pia kipindi hichi kina mambo mengi na mada nyingi ambazo zinaelimisha jamii kupitia mada ambazo zinarushwa siku ya leo Jumatano. Tunaomba basi mpenzi mtazamaji usichoke kututazama kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo leo tunaweza kukuelezea kupitia kipindi hichi. Siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzangu. Karibu dada Evelyn.
Wapenzi watazamaji, sisi leo tumekuja na mada kubwa kabisa ambayo inamuhusu mwanamke. Mada hii inasema mwanamke na uhuru wa kiuchumi. Mwanamke na nini? Na uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza jinsi mwanamke anavyoanzia chini mpaka kwenda juu. Kwa hiyo leo tuna mjasiriamali na pia tuna ni mshauri pia atatuelezea jinsi ya kuanzia chini na baadaye kwenda kupanda juu. Pia tuna baba mchungaji hapa ambaye ni msaidizi wa askofu, naye pia atajitambulisha, baadaye ataendelea kutuelezea jinsi ambavyo inabidi tuenende katika uchumi wa mwanamke na Biblia inasemaje. Kipindi hiki kwa kweli huwa kinawajia kila siku ya Jumatano kama mwenzangu alivyosema, na baadaye huwa tunapenda ushare, usubscribe na ucomment pia kwa ajili ya kuendelea kupata habari zetu. Pia ukitutumia maoni yako tunafurahi zaidi. Na kipindi hiki huwa kinatufundisha, kinatuelimisha baba mchungaji, na pia kinatusaidia kutufundisha yale yote ambayo tulikuwa hatujui kwa kweli. Kwa hiyo leo nawakaribisha wageni wetu wazuri, karibuni sana, mjitambulishe pia ili watazamaji wetu waweze kuwafahamu. Karibuni sana. Nitaanza na baba mchungaji hapa. Karibu ujitambulishe ili watazamaji
Asante sana. Mimi naitwa Amos Ndaki, ni mchungaji msaidizi wa askofu kanisa letu la African and Church Tanzania, dayosisi yetu ya Shinyanga. Asante sana kunikaribisha mahali hapa.
Karibu sana baba mchungaji. Karibu mjasiriamali.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Eneza Kiliza. Mimi ni mjasiriamali na ni mshauri pia wa wajasiriamali wenzangu. Asante.
Karibu. Mimi pia mtangazaji wako ni Evelyn Kashaija ambaye ninaongoza kipindi hiki pamoja na mwenzangu Leticia. Ehe, Leticia, tuanze huko. Tunaanza na nani leo?
Leo inabidi tuanze na roho zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tumwanze baba mchungaji ili atupe mambo mazuri, maana na wao wapo kwenye familia na lakini wanatushauri kwa habari ya uchumi na sisi wanawake tunafanyaje katika makanisa.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Baba mchungaji, je, Biblia inasemaje kuhusu mwanamke kufanya kazi ya uzalishaji mali?
Asante sana mtangazaji kwa ajili ya swali hilo. Kwanza nashukuru sana kunikaribisha mahali hapa.
Ndio.
Kuhusu Biblia, maana Biblia ndiyo msingi wa uchumi. Biblia ndiyo msingi wa uchumi. Ukisoma katika Kutoka kitabu cha Wathesalonike ile ya pili sura ya 3 na mstari wa 10, nasema kwamba mtu asiyefanya kazi hastahili kula.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kuna umuhimu sana kufanya kazi tupate chakula.
Kula.
Lakini kwenye Biblia tuna mfano wa wanawake wengi ambao walikuwa wajasiriamali. Mojawapo Lidia. Ukimsoma Lidia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 14, wakati akina Paulo wanakwenda kuomba karibu na mto, wakakutana na wanawake wengi. Mmoja mwanamke mjasiriamali ni Lidia, alikuwa akiuza maua vizuri ajipatie riziki kwa ajili ya familia yake.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe mwanamke anaweza akachukua hatua ya kuuza kitu chochote kile kulingana na mazingira yake. Lakini pia tuna mfano mwingine katika Biblia. Tunamsoma Dorcas katika Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa 39.
Ndio.
Tunamsoma Dorcas wakati alipougua na akafariki, mtumishi wa Mungu Petro akaitwa kwenda kumwona aliyefariki. Lakini kumbe kulikuwepo na wajane ambao aliwatendea mema huyu Dorcas. Alikuwa anawashonea nguo zao, kanzu na vitu vingine, na tayari ameshakufa. Sasa alipokuja Petro, wale wajane wakasema, mtumishi wa Bwana, huyu mtu ambaye amelala sasa hapa Ametenda makubwa mno katika maisha yetu. Ametushonea nguo. Hebu angalia hizi nguo. Matokeo yake Petro akaanza kumwombea Dorcas na Mungu akamfufua. Kwa hiyo tunapoona kumbe tunawekeza kwa watu mbalimbali, wajane, yatima, tunaweza tukawatendea yaliyo mema.
Mm.
Na huo ni uwekezaji mbele za Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mwanamke ni wakati wake, ni fursa yake kutumia nafasi kuwekeza kwa watu mbalimbali wahitaji.
Kumbe mchungaji, mimi nilikuwa sijajua kama mwanamke ameruhusiwa kufanya kazi, kwa sababu wakati mwingine tunafanya kazi sisi wanawake, halafu baadaye unasema kwamba hapana, kazi ni wanaume, inabidi mwanamke utunzwe, ufanyeje.
Ndio, ndio.
Kumbe wakina mama kwenye Biblia walikuwa wanafanya kazi tangu mwanzo.
Wapo.
Kwa hiyo kumbe ndugu
Na hasa ukimsoma mwanamke ambaye anayetajwa katika kitabu cha Methali sura ile ya 31, utamwona yule mwanamke mchakalishaji kweli, anachakalika, mpambanaji,
Ndio.
Mpambanaji.
halali, anakwenda kuuza huku na huku.
Ndio.
Tunamsoma huyu mwanamke, kwanza mume wake akamwamini kwamba huyu anafaa kuwa mwanamke, lakini hata watu wakamsifu. Maana yake kwamba alikuwa anakusanya huku na huku. Na ukimsoma huyu mwanamke ni mfano mzuri sana ambao unaweza wanawake wa leo wanaweza kujifunza juu ya kupambana. Unaweza ukawa peke yako kama mjane, pambania maisha, usilale.
Usilale.
Unaweza ukawa una mume wako, mume wako yawezekana naye ni ambaye hajitoi kutafuta.
Ndio.
Wewe jithubutu, utafute, angalia ni vitu gani vilivyo katika mazingira yako, ili unaweza ukajipatia pamoja na familia yako ukaiboresha.
Ndio. Ambao unaweza ukafanya ukajipatia kipato wewe pamoja na familia.
Huyu anasifiwa sana. Kwanza anasifiwa watoto wake, familia yake, lakini pia hata mume wake, hata jamii inamsifia kwamba huyu ndiye mwanamke.
Ndio.
Tujifunze kwa huyu mwanamke ambaye ameandikwa katika kitabu cha Methali sura ya 31 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea.
Asante.
Asante sana baba. Aisi hapa tunajifunza vitu vingi sana kabisa.
Mengi sana.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe wa kipindi hichi, hata mwanaume wewe uliyeko majumbani, hakikisha unamruhusu mkeo afanye kazi, usimzuie, maana hiyo itawasaidia wote kwenye familia yako. Kwa hiyo jifunze kupitia baba alivyosema, na ametutolea mifano mikubwa na mizuri kabisa kutoka kwenye Biblia zetu. Kwa hiyo kumbe hata Biblia inatujua kwamba sisi tunatakiwa tufanye kazi na hatutakiwa kulala. Narudi sasa kwa mshauri wetu ambaye leo yupo mahali hapa. Ni vikwazo gani ambavyo vinawazuia au kuvunja, yani kuimarisha au kuvunja uchumi wa mwanamke?
Asante mtangazaji. Vikwazo vipo vingi. Mfano, mwanamke anaweza akajipanga kwamba nataka nifanye biashara, lakini pale anapoamua kufanya ile biashara anaingiza roho ya hofu kwamba hivi nikifanya biashara hii nitaonekana vipi? Marafiki zangu watanielewaje?
Ndio.
Kwa kisha kuwa na hilo wazo la kuona kwamba ataonekana vipi, tayari hicho ni kikwazo, anashindwa kufikia malengo ya biashara yake.
Ndio.
Kwa hiyo hapo kitu kinachotakiwa kifanyike ni kukaa na kina mama makundi mbalimbali na kuwafundisha ni jinsi gani wasimame ili wafanye kazi, wafanye biashara ndogo ndogo ili yaani wajikwamue katika hali ngumu walizonazo na wanazoendelea kupitia.
Sahihi. Ndio.
Ndio ndugu mtangazaji.
Kwamba wasivunjishwe mioyo.
Hapo hapo nataka nikuulize, kwa nini baadhi ya wanawake huogopa kuanzisha biashara kubwa au ndogo hizi za ujasiriamali?
Ndio.
Au kwa nini inatokea hivyo? Wanawake wengi wanashindwa kuanzisha hizo biashara.
Ndio ndugu mtangazaji, unajua wanawake wengi yaani wanabanwa na misingi aidha ya kifamilia au ya kiimani. Kuna imani nyingine zinamnyima mwanamke kufanya nini? Kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo pale anapopata lile wazo kwamba nitoke na mimi nikafanye jambo, misingi ile ya imani au misingi ya familia, anajikuta ameshindwa kutoka.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo tunapata vikwazo vingi kuanzisha biashara ndogo ndogo, kuanzisha biashara kubwa.
Mm. Mm.
Wakati mwingine mtu ana uwezo wa kupata kabisa mtaji mkubwa, au mwenzi wake anaweza akamsaidia kupata mtaji mkubwa akaanzisha biashara.
Mm. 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 Mm.
Lakini kumbe tunapata vikwazo vingi ambavyo vinatoka kwenye familia zetu.
Mm.
Baba mchungaji, wewe hilo unasemaje?
Mm. Na mimi hilo naliunga mkono kabisa. Alafu kitu kingine kwamba mwanamke anaweza akaogopa kwa sababu ya vitisho vya watu wanaomzunguka.
Vya watu ndio.
Wanamwambia kwamba wewe huwezi, huwezi, wanamkatia tamaa.
Huwezi, wanamkatisha tamaa.
Sahihi kabisa.
Anasema kweli nitaweza? Anakata tamaa. Na mimi kweli anaona aibu.
Anaacha.
Halafu upande mwingine tena anajinyanyapaa yeye mwenyewe.
Utaniona.
Yaani mimi kama mwanamke nifanye hiki.
Haiwezekani.
Kwa moja ya vikwazo. Lakini kuna vikwazo vingine, kama ameolewa basi mwanamume pia anaweza akasema hapana. Maana nilimwona mwanamke mmoja huko sehemu za Bariadi, alikuwa mchakarishaji kabisa, yani anatembeza vitu mbalimbali kuuza.
Ndio.
Lakini mwanamume wake akasema, mume wake akasema, sitaki kuona unaendelea na biashara, sitaki kuona hiyo, wewe subiria tu mimi nikatafute nikuletee.
Sawa sawa.
Akasema hapana, haiwezekani. Mama huyu akasimama imara. Mbona aliikomboa familia yake vizuri sana.
Sawa kabisa.
Ni vizuri kabisa.
Vizuri mno.
Na sio huyo tu, kuna wakina mama wengi wakati mwingine, yani mwanaume anaangalia maisha sasa hivi tu kwamba mimi ni baba nitaweza kufanya 1 2
Kwa hiyo wapo
Ndio.
3, kumbe hajui kwamba kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna ugonjwa. Huko mbele huwezi ukajua huyu mama ambaye unamzuia kwamba leo asifanye biashara, kesho na kesho kutwa labda unaumwa huko kitandani, anaweza akakusaidia pia.
Anaweza kusaidia.
Wakati mwingine Mungu anaweza akakuchukua.
Akakuchukua.
Sasa unamwachaje huyu?
Kweli.
Kama alikuwa anamtegemea mwanamume tu, anakuwa kama golikipa.
Ndio.
Anakuwa golikipa.
Anakuwa golikipa, anasubiri tu cha mwanamume.
Siku anaondoka.
Haiwezekani. Lakini vile mnavyopambana kushirikiana pamoja, mwanamume na mwanamke, hata wewe ukiondoka unamwacha vizuri.
Ndio.
Unamwacha vizuri kwa sababu ataweza kuendeleza. Unaweza kumwachia mamilioni ya pesa, lakini asiweze kwa sababu hujamzoesha.
Asiwe atakula na atamaliza.
Atakula amalize, afu baadaye watoto wako wapate nini? Wapate shida.
Mm.
Kuna mama mmoja pia ilikuwa ni hivyo hivyo.
Kwa hiyo wanapaswa kushirikiana.
Mm.
Yaani yeye mume wake ilikuwa ni shida sana, yani alikuwa anamzuia sana kufanya kazi.
Mm. Mm.
Ameajiriwa kabisa na serikali.
Mm.
Lakini yule baba kila siku anaenda kule kwa nani kazini kwake, anamtukana,
Mm. Mm.
Vuruga.
anafanyaje, anamtukana mpaka bosi wake ili yule mama afukuzwe.
Mm. Mm.
Lakini Mungu alivyo wa ajabu, yule
Afukuzwe, abaki nyumbani.
Mm.
baba akafariki.
Mm.
Tena akafariki ghafla.
Mm.
Amefariki yule mama, ile kazi yake ndio iliwasaidia kuwasomesha watoto wake
Mhm.
Watoto
mpaka wakawa watu
Mhm. Mhm.
wanakuwa.
wazima na wakawa watu wakubwa kabisa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo jamani, watazamaji, tuwaachie wakina mama waende wakafanye kazi, wapambane, watafute riziki kwa ajili ya familia nzima.
Mm. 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 Yes. Mm.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Hapo hapo baba sasa. Kwenye hapo hapo, yani hapa tuna nanili sasa kwamba mume ana nafasi gani sasa au anawezaje kumuunga mkono mke wake ili aweze kufanikiwa kiuchumi?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah, yeah. Mm. Yeah. Mume ana nafasi nzuri sana. Najua wanawake wanahitaji kutiwa moyo.
Ndio.
Kuna wanaume wengi tunawakatisha moyo wanawake. Nahitaji mwanamke kwanza kutiwa moyo. Inawezekana hana mtaji, mshirikiane pamoja ili apate mtaji huyu mama, msaidiane namna gani ya kuitunza nini familia.
Familia.
Mtie moyo, inawezekana mtafutie hata mtaji, muongezee mtaji mahali anapokwama, basi mweze kusaidiana kwamba hapa tunaweza tukafanya 1 2 3 kwa ushirikiano wenu, kama maandiko yanavyosema kwamba watu wawili hawawezi wakatembea pamoja wasipopatana.
Sawa. Ndio. Ndio.
Amos sura ya 3 mstari wa 3.
Ndio.
Mpaka wapatane pamoja kimawazo, kimapenzi, kinia, wanie pamoja. Kwa hiyo anaweza akamtia moyo kwamba mama endelea. Anaweza akakwama namna hii, mkabuni tena njia nyingine ya namna gani ya kutoka.
Ndio baba.
Mkatoka vizuri. Kwa hiyo ni kumtia moyo na kumsaidia kwa mtaji ikiwezekana, na kuendelea kufanya hivyo.
Safi kabisa. Na sio kwamba wa baba kwamba yani wanawazuia, lakini kuna zile miemko kwamba ile hisia kwamba anajua mke wangu akitoka anaweza kufanya vitu vingine tofauti na biashara ambayo ameenda kuifanya.
Mhm. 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 Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kuwapa nafasi kwamba mwanamke akitoka anaweza kufanya na akamsaidia baadaye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, Wewe baba uliyeko nyumbani, hakikisha tuwape nafasi wake zetu, I mean wake, ili kusudi waweze kusaidia ambapo wewe haupo.
Ndio.
Unahakikisha familia umeiacha salama, mama na watoto wanaweza kusaidia watoto wakasoma. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hakikisha unafanya hivyo hasa kwa baba.
Mpenzi mshauri, mjasiriamali.
Ndiyo.
Maana leo wapenzi watazamaji tumeamua kuanza na mjasiriamali.
Ndiyo.
Kesho na kesho kutwa hiki kipindi kitaendelea, hii mada itaendelea, lakini leo tumeamua tuanze na mjasiriamali ili tuanzie chini afu baadaye tutapanda juu.
Mjasiriamali. Juu.
Na kipindi chetu cha leo kinatuambia kwamba mwanamke na uhuru wa uchumi. Sasa mjasiriamali wetu, mwanamke anawezaje kujenga uchumi bila kuathiri familia yake?
Mwanamke anaweza akajenga uchumi wake pasipo kuathiri familia yake pale tu atakapopanga ratiba. Siku zote ukitaka kufanikiwa lazima uwe na ratiba ya kufanya mambo. Mwanamke apange ratiba, ajue wakati fulani ni wakati wa kufanya biashara, wakati fulani ni wakati wa kurudi nyumbani kuangalia familia inaendaje.
Familia yako.
Kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana, sana la wanawake wengi ambao wanashindwa kupanga ratiba zao mpaka wamezitelekeza familia, wametelekeza watoto, watoto wanaanjaanja mtaani, kitu ambacho kinaumiza, kitu ambacho kimekuwa ni shida kwa kanisa.
Anakuwa busy.
Kanisa linabeba mzigo mkubwa wa kulea wale watoto. Sasa basi, mwanamke mjasiriamali, jiamini, panga ratiba ili ufanikiwe kulea familia yako. Ndio.
Kwa sababu yote yana umuhimu, familia ina umuhimu,
Na yote yana
Na biashara ni ya muhimu.
biashara ina Kwa sababu ukifanya biashara ukapata pesa nyingi afu familia ikaharibika, inakuwa haina maana.
Inakuwa haina maana
Haina maana.
Mpenzi mtazamaji, na kuomba usubscribe, ushare na kucomment kwa sababu kipindi hiki kitatusaidia sote. Yule ambaye hakuweza kuangalia utaweza kumsimulia, utaweza kumhadithia na pia utaweza kumfundisha, kwa sababu pia wewe umeweza kupata madini mazuri kutoka kwa wageni wetu. Lakini mambo mengine tunaamua tutoke sisi wakina mama tuseme. Ndio maana kipindi cha kina mama kimeona kisifanye kazi peke yake, kisikae kanisani peke yake, tutoke tuzungumze na jamii ili kila mmoja, kila mama, kila mzazi, kila mlezi au ni baba, wote tupate kujifunza na tuweze kujua kwamba hiki kipindi kinatusaidia, na haya mambo tunayojifunza hapa sio kwamba tunapoteza muda, wapendwa watazamaji. Tunajifunza vitu vizuri ambavyo vitazijenga familia zetu na kuzitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dada Leti, karibu.
Asante sana Dada Evelyn. Naomba nirudi kwa baba mchungaji hapa.
Ndio.
Ni ipi nafasi ya kanisa katika kuwainua wanawake kiuchumi na kiuchumi bila kuathiri familia zao?
Ya, kanisa lina nafasi kubwa sana kwa ajili ya kuinua uchumi wa wanawake walioko pale kanisani.
Ndio.
Unajua kanisa kuna wasimamizi wake.
Ndio.
Tuna baba mchungaji, tuna wazee wa kanisa, tuna wainjilisti, uongozi mzima. Huu ndio unaangalia kila idara. Moja ya idara ni wanawake waliomo mle kanisani. Sasa ni vizuri kuangalia kwamba je, wanafanya nini?
Ndio.
Maana yawezekana wakawa yani akili yao imelala. Hawajui wafanye nini. Naweza akawa anaingia tu kanisani kusali na kwenda. Wanahitaji sasa wapewe maono, wafunuliwe jambo gani wafanye. Kwa mfano nakumbuka mimi nilipokuwa mchungaji hapo kanisa la uaskofu hapo Kambarage.
Ndio.
Wamama niliona kama wamekaa tu. Nikamwambia, wamama mnafanya nini? Je, mna jiko? Je, kuna vyombo vya kwa ajili ya wageni? Je, mna mradi wowote ule?
Ndio.
Tukaanza kuwatia moyo. Na kwa njia hiyo wakaanza kuamka na kushirikiana pamoja. Kwa hiyo sisi kama kanisa ni kuchochea vipawa na karama walivyo navyo wanawake na kuwaonyesha fursa walizo nazo, kwamba kuna fursa gani ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuinua uchumi wao. Wakati mwingine unazungumza kama kiongozi, unaangalia uchumi wa mmoja hadi mwingine, sio tu uchumi wa kanisa kwa pamoja. Maana hawa wakiwa na uchumi mzuri, hawa wanawake watakuwa na Utoaji wa sadaka vizuri.
Nzuri sana.
Na wanawake ndio watoaji, alafu ndio wanaohudhuria wengi sana kwenye ibada.
Kwa hiyo
Ndio.
ndio wanawake wengi wanahudhuria kwenye ibada. Tunawatia moyo, anzisheni bustani, fugeni kuku, fanyeni hiki na hiki, hiki na hiki.
Mm. Ndio.
Na kwa njia hiyo wakifundishwa na kuletewa mwalimu akuwafundisha habari ya ujasiriamali, nadhani wanawake watainuka vizuri na watakuwa ni baraka kwa kanisa.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama kanisa ni kuwatia moyo na kuonyesha ni njia ipi wanaweza kainua uchumi wao, lakini sio wao tu kama wao moja moja, lakini uchumi wa kanisa pia.
Sawa kabisa. Mm.
Ndio.
Mm.
Wanapoungana pamoja, tuwatia moyo kuwafanya wawe mamoja, wanie mamoja, wafanye jambo gani la mradi ili kuinua kanisa lao
Mm.
Ni kweli.
Mm.
mahali walipo.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hii inasaidia sana.
Kwa hiyo baba, hata kwenye kanisa lako vipi, wanawake wanaendeleaje kiuchumi au umewajengaje kiuchumi katika kanisa lako?
Ujasiriamali.
Ni vitu gani ambavyo wanafanya, labda tuwafundishe na wengine katika kanisa lako? Wanawake wanafanya vitu gani ambavyo mmewanyanyua kama kanisa?
Pale kwenye kanisa langu, moja ya jambo tuliwatia moyo kwamba waanzishe hata mambo ya ushonaji.
Sawa.
Wakanunua cherehani, wakaanzisha mambo ya ushonaji, lakini pia wakaanza kuzungumza na mabinti ambao sasa wanakuwa, ili kwamba kuonyesha ya kwamba mabinti msikae kae tu mkisubiria kuolewa,
Mm. Mm. Sawa sawa.
Ni kweli.
lakini pia muwe wajasiriamali.
Ndio uanze
Kwa
Ndoa ikukute njiani.
njiani.
Sio unasubiria ndoa alafu ukifika kule unaanza kumsumbua
hiyo
Unaanza
baba kwamba nataka
unaweza kumsumbua mume wako.
kumsumbua baba, huna kipaji chochote.
biashara.
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo tunafanya pale ili kwamba kuwaendeleza akina mama.
Mm. Sawa kabisa. Asante baba.
Kumbe na kanisa na lenyewe linahitaji wakina mama wanaofanya kazi. Jamani, tufanye kazi akina mama.
Ndio, tufanye kazi
Tufanye kazi sasa hivi, hakuna kulala, hakuna nini, sasa hivi mambo yameshakuwa magumu. Kwa hiyo kila mama afanye kazi kuanzia chini. Jamani, leo ndio maana nawaambia kwamba tumeanza na mjasiriamali.
mpaka juu. Eh.
Kwa hiyo sio kwamba mpaka uwe na mtaji mkubwa na mamilioni na nini. Hicho hicho kiasi kidogo ulichonacho, angalia watu wanaokuzunguka pale kwenye eneo lako la biashara, pale nyumbani kwako, kwamba jamani, hapa kuna uhitaji gani?
Mm.
Kama ni kupanga nyanya, kama ni kutengeneza labda vikapu au kushona mikeka, sijui nini nini.
Mm.
Kila kitu kinahitajika katika maisha yetu binadamu.
Lakini dada
Kwa
Labda kwa kuongeza
Evelyn, kumbe sasa wakati mwingine basi tuwaite watoto wetu kina Lydia. Umeelewa maana yake kina Lydia nimeona ni wapambanaji sana kwenye Biblia.
ndio, umeona? Ni kweli.
Labda nitaka kuongezea kwamba
Kama mchungaji ulikuwa unaongezea
Eh.
hapo kanisani kwetu wale wanawake tulipowatia moyo wakanunua na matendi haya
Mm.
ya
ya
Matenti ya kukodisha ya
kukodisha.
kukodisha,
ndio.
Ndio.
wakanunua na viti vya kukodisha.
Sawa kabisa.
Kwa njia hiyo wanajipatia fedha kwa
Ndio.
Kabisa.
ajili ya maendeleo.
Mm.
Lakini pia wanaweza wakati mwingine tulikuwa tunawapa kazi ya kufanya kama wamama,
Kama wamama.
Wamama ndio.
kwamba ni jambo lipi wanaweza kalisema kwamba sisi tunasimamia ujenzi, sisi tunasimamia jambo hili.
Mm. Mm.
Wakipewa nafasi wamama wanafanya vizuri mno.
Wanaweza kabisa.
Wanaweza sana baba, wanaweza sana.
Wanaweza sana.
Kina mama hatujawahi kushindwa jamani.
Kwa hiyo wapewe nafasi. Hamna
Si unatuona hata sisi hapo watangazaji ni kina mama.
Namka vizuri tu.
Tumeanzisha kipindi chetu kizuri cha wanawake wa neno.
Tunaweza sana.
Ndio.
Tunalipeleka neno kwa njia tofauti, njia ya kuelimisha, njia ya kuadibisha.
Isambae.
Kwa hiyo tunazungumza mambo mengi kwenye kipindi hiki cha wanawake wa neno, ili mama usikae jinsi ulivyo.
Amen.
Mwaka huu nakwambia mpaka Disemba kitakuwa kimeeleweka.
Kimeeleweka.
Amen.
Mungu ni mwema.
Mjasiriamali, familia inamsaidiaje mwanamke kufikia mafanikio ya kiuchumi?
Naam. Asante. Familia kama familia ina tabia ya kukaa na kubuni mbinu ni namna gani imsaidie mwanamke. Na familia nyingi huwa zinapenda sana kuona mwanamke anaposaidiwa anainuka. Kwa maana hiyo sasa, mwanamke yule anaposaidiwa na ile familia inatakiwa na yeye asimame na asijirudishe nyuma.
Mm.
Aangalie ni mwanamke gani aliyefanikiwa ili ajifunze kwake, na asijiogope na asiogope kuchangamana na wanawake waliofanikiwa.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu unaambiwa ukichangamana na wale waliofanikiwa, nina hakika na wewe utakuwa na bidii ya kupiga hatua ili ufanikiwe.
Kabisa.
Kabisa.
Biblia inasema mwanamke mpumbavu huwa anaibomoa nyumba yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mwanamke anaibomoaje nyumba? Ni pale mwanamke anapokaa tu Yeye aletewe.
Mm.
Familia imembeba, imemsaidia kumuinua kiuchumi.
Mm.
Mwanamke haeleweki, anakimbilia kwenda kununua madera, anakimbilia kuchanga sijui michango ambayo haina maana.
Mm. Mm.
Matokeo yake anajikuta mtaji wote
Mm. Mm.
Unaisha.
Umekwisha.
umeisha.
Mm.
Anahamia kwenye nani, kwenye mikopo
Sasa ndio pale Biblia inaposema sasa
Mm.
nini, kausha damu.
Mm.
Kausha damu.
sasa ile afiche ile aibu kwenye familia kwamba kile kipato au ule mtaji umekatika, inabidi akimbilie kwenye kausha damu.
Ndio.
Mm.
Ile kausha damu sasa watamfuata, watamfuata, matokeo yake anajikuta amekimbia, ameivunja nyumba yake
Ni kweli.
Mm.
Kwa njia yake
Mwenyewe.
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 Na sio
mwenyewe.
Alafu mimi nashangaa
kuvunja tu, vitu vinabebwa vyote
Mm.
zamani, baba mchungaji,
vya ndani.
Mm. Mm.
wakina mama, mama hajasoma lakini alikuwa anafanya kazi, watoto wanavaa, wanasoma, anatoa mpaka maprofesa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini wakina mama wa sasa hivi tunashindwa wapi wakati kila
Mm.
Unashindwa wapi?
kitu tunacho?
Mm. Mm.
Baba mchungaji, tunashindwaje sisi wakina mama wa leo?
Mm. Mm. Nadhani kushindwa kwa wanawake wa nyakati kama hizi, wanahitaji kufumbuliwa macho, mojawapo kuendelea kupewa elimu.
Ndio.
Wanapoendelea kupewa elimu kama hii, inaweza ikawasaidia.
Ni kweli. Yani I see kipindi cha leo ni moto.
Ni kitamu sana.
Tunaona jinsi ambavyo mwanamke inabidi ajitoe. Leo tumesikia wewe bado ni binti mdogo, kwa hiyo kupambana ni lazima, Ni lazima mwanamke
Ajipambanie. Ni lazima kupambana na
Mm.
toka,
tunaendelea kupambana.
Yes, pambana.
pambana, uza chochote kinacho, yani ambacho ni halali. Sisi hapa hatujasema kwamba usiuze chochote ambacho hata kama sio halali unauza.
Mm. Mm.
Uza chochote ambacho ni
Mm.
Ni halali.
halali, unajua kwamba nitapata pesa yangu ya halali, msaidie baba, hata kama una baba huyo, jisaidie we mwenyewe na familia yako, wasaidie watoto wako, ili kesho na kesho kutwa waweze kukusaidia pia na wewe.
Mm. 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 Mm.
Kabisa kabisa.
Mm.
Sasa naona kipindi chetu kinaelekea ukingoni, na sisi bado tuna vitu vizuri vya kuwapa hapa, na kipindi chetu kilikuwa kinasema kwamba mada yetu mwanamke na uhuru wa
Mm.
Kiuchumi.
Mm.
kiuchumi.
Mm.
Nafikiri tumejifunza mambo mengi,
Tumejifunza vitu vingi
Mm. Mm.
vitu vingi sana, japokuwa muda
sana vya
Mm.
umekuwa mchache.
kiroho.
Mm.
Sasa nafikiri wageni wetu au dada letu unasemaje?
Mm.
Wageni wetu kila mmoja angeweza kuzungumza kidogo tu
Kiukweli ni kwa kumalizia,
kwa kuangalia jinsi tulivyoanza mpaka tumemaliza
Mm.
au unashauri kitu gani?
kitu, au unashauri nini?
Mm.
Sasa tuanze kwa baba mchungaji
Tuwasikilize.
Mm, yeah.
kwamba hata anawashaurije wanaume ambao wanawazuia wake zao kufanya kazi, wafanyaje?
Ah, yeah.
Maana wewe ni baba, ni baba wa wote walioko pale kanisani.
Mm. Kweli.
Karibu baba.
Asante sana kwamba mimi ushauri wangu kama mchungaji, lakini kama baba mwanamme,
Ndio. Ndio.
Ndio.
wawape nafasi wa kina mama. Pe nafasi ya kina mama, maana moja, kuna tatizo moja kwamba wakati mwingine wamama, wakati mwingine wanajisahau, wakati mwingine katika hali ya uchumi inaweza ikavuruga ndoa ya mtu, inaweza ikavuruga familia.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ya kutokushirikiana pamoja, lakini pia kutotambua nafasi ya mama ikoje, nafasi ya baba ikoje.
Kwa pamoja. Ndio.
Kwa mimi nawashauri ya kwamba wamama kwanza wajitokeze, lakini pia wachukue hatua. Najua kuna wakati mingi mipango mingi huwa inaishia mezani, nitafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini kufanya hamna.
Ni kweli. Kabla hujazipata unasema kwamba nikipata hela mimi.
Nikipata lakini ukishazipata hamna. Chukua hatua. Ndio, mimi naomba akina mama mchukue hatua, mtambue na fursa mlizo nazo
Ndio.
Ndio.
zipo, mazingira tulio nayo inawezekana.
Ni kweli.
Kwa hiyo wamama, kwa kumtegemea Mungu yote yawezekana. Bwana watie nguvu.
Amina, asante sana baba.
Ehe, na mama mjasiriamali, je, unawashauri nini wamama ambao bado hawajaanza na hawajathubutu kufanya kitu ili kwa ajili ya kuinua uchumi wao?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa upande wangu na washauri wanawake wenzangu wajaribu kutoka wafanye biashara. Na pia ushauri wangu mkubwa, ninawaomba sana wanawake wenzangu, pale unapofanikiwa kwenye biashara zako hizo, ninaomba heshima ya familia iwepo.
Mm.
Mheshimu mumeo,
Mm.
Ndio.
waheshimu wote walioko ndani mwako na hata ndugu waheshimu. Kuna wanawake wengine wa sasa hivi, sijui niseme ni wanawake wa miemko, akijiona tu tayari keshapata
Mm.
Pesa.
pesa kidogo zinazomzidi mwanaume, kiangu yule mwanaume atanyanyasika vibaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Anaona ameshajipata.
Mm.
Anaona amejipata, yani dunia kaimaliza.
Mm. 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 Mm.
Sasa basi, naombeni Tuwe na nidhamu ya pesa, tuwe na nidhamu na heshima kwenye ndoa zetu.
Kabisa.
Ndio.
Amen.
Asante sana. Dada yetu, tunakionaje hiki kipindi? Kwa kweli tungeendelea, lakini ndio hivyo.
Yaani ni kizuri sana.
Muda wetu umefikia mwisho.
Umefikia
Tulikuwa na mchungaji
Amos Ndaki,
mjasiriamali na mimi mtangazaji wenu Evelyn Kashaija na
Na Eneza Kiliza, mjasiriamali.
Leticia Julius. Kiukweli tunawapenda sana na Mungu awabariki kwa kuendelea kufuatilia kipindi chetu kizuri kabisa cha Wanawake wa Neno. Hakikisha usiache kusubscribe wala kukomenti au kushare. Naona wengi wanatuona, tumewafikia wengi. Kiukweli tunawashukuru sana, lakini hatukuwa peke yetu, tulikuwa na director wetu Dan Sibu pamoja na Jeremia. Mungu awabariki sana na kwaherini.
Wanawake wa Neno, kugusa moyo, kuunga vizazi. Wanawake wa Neno, wanawake wa Neno, nguvu ya upendo, taa ya dunia. Kugusa moyo, jenga vizazi. Wanawake wa Neno. Kugusa moyo, kujenga vizazi.